Hello, mambo vipi? Mambo vipi? Najua utakuwa unajiuliza niko wapi leo. Unaona pikipiki nyingi sana. Kama unakumbuka siku za nyuma nilishawahi kukuleta hapa na nikakueleza sifa na uzuri wa eneo hili. Hapa ni KS Konyombo, ni Mbagala Zakhem. Hapa ni wauzaji na wanunuaji wa pikipiki used na pamoja na bajaji wanapatikana Mbagala Zakhem. Unakuja upande wa Mbagala hapa ilipo benki ya KCB, unaingia na njia ambayo inakuja shule ya msingi Kibonde Maji, mkabala kabisa hapa wapo. Na hapa kama unavyoona ni eneo ambalo wanauza pikipiki used pamoja na bajaji used. Ukifika hapo unaweza kupata pikipiki kwa bei nafuu sana. Najua kuna wakazi wa Mwanza, Dodoma, Kagera walipiga simu kwa wingi sana wakataka kujionea pia uzuri wa pikipiki ambazo zinapatikana hapa. Sasa leo nimerudi tena ili nikuonyeshe uzuri wa pikipiki ambazo zinapatikana hapa. Na pikipiki ambazo zinapatikana hapa, inawezekana mtaani ukawa na stori nyingi sana za kusema kwamba bila milioni 2 huwezi ukapata pikipiki, bila milioni 5 huwezi ukapata bajaji. Hapo unapata kuanzia chombo cha usafiri cha shilingi za Kitanzania 500,000. 500,000 mpaka milioni 1.5 unaweza kupata pikipiki nzuri kabisa, chombo kizuri kabisa kutoka hapa KS Konyombo. Kama vile ambavyo nimekwambia, unaona uzuri wa pikipiki ambazo zinapatikana hapa ni bado ambazo zina hali nzuri kabisa. Unaweza kuja hapa kujipatia pikipiki ambazo zenye ubora kabisa. Na kitu kizuri ambacho nataka nikufahamishe sasa hivi, endapo ukinunua pikipiki hapa basi utapata ofa ya kuwekewa wese mafuta bure kabisa mpaka kule ambapo wewe utaenda, sio? Sasa hiyo unaweza kuipata wapi zaidi hapa KS Konyombo ambapo ni Mbagala Zakhem. Habari zao mimi ninazo, lazima nikufikishie wewe Mtanzania ambaye unahitaji sasa hivi chombo cha usafiri. Tukizungumzia chombo cha usafiri, bajaji, pikipiki bora kabisa zinapatikana hapa. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kuuza chombo chako cha usafiri, iwe bajaji, iwe pikipiki, basi vigezo na masharti ukifika hapa vitazingatiwa, lakini pia utaweza kuuza chombo chako kwenye hali nzuri kabisa na maelewano mazuri kabisa. Sasa hii ni fursa ya kuweza kuifikia wewe au fursa ambayo imekufikia wewe kwa namna moja ama nyingine. Tunasema kwamba kila kitu kinawezekana. Kama sasa hivi una shilingi 500,000 yako, basi mimi nakuhakikishia sogea hapa. Unaweza ukajua labda ni stories za kusadikika. Hapana, sio stories za kusadikika bwana. Hizi ni vitu ambavyo tunaongea au hivi ni vitu ambavyo tunavyoongea vipo kabisa. Ukifika hapa KS Konyombo, chona 500,000 yako, chona milioni 1 yako na 500,000 uweze kujipatia chombo cha usafiri chenye hali nzuri kabisa. Kama unavyoona hapa, pikipiki ambayo ina hali nzuri kabisa hapa niko nayo. Hii ni Boxer hiyo. Kama unavyoona iko katika hali nzuri. Kuna TVS na nyingine nyingi ambazo ziko katika hali nzuri kabisa. Sasa nitakufikisha kwa muhusika ili uweze kusikia maneno yake mazuri kabisa. Pia nitakupa hapo namba za mawasiliano ili uweze kupiga simu. Unajua sasa hivi inawezekana mtu mwingine pia akajiita KS Konyombo, lakini lazima tukupe mawasiliano ili uweze kufika kirahisi, lakini pia ili uweze kujua details kuhusiana na vyombo hivi zaidi na zaidi. Fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Habari nzuri yenyewe hii hapa, tuko na muhusika hapa. Bosi, mambo vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Tuko na habari nzuri kama kawaida yetu. Kila ambapo tunafika hapa tunasogeza habari nzuri kwa Mtanzania ambaye anahitaji chombo bora kabisa chenye uimara cha usafiri kwa bei nafuu kabisa hapa KS Konyombo. Labda kwa faida ya mtazamaji ungejitambulisha kwa majina.
Kwa faida ya mtazamaji, mimi naitwa Mohamed Ali, kwa jina la kibiashara naitwa KS Konyombo. Kwa hiyo ukiandika kwenye Facebook KS Konyombo, Instagram unanipata. Hilo ndo natumia kibiashara.
Kumekuwa watu wamepokea vizuri sana hii habari njema. Wengi wameona kwenye mitandao huko kwamba pikipiki zinapatikana hapa kwa bei nafuu. Kuna watu wamekuwa na wasiwasi, kweli inawezekana nikifika na 500,000 yangu hapa au milioni 1.5 naweza nikapata pikipiki au ni story zipo?
Hizo sio story. Yaani kitu ambacho kiko live na ni kweli tunafanya hivyo, na pia tunatoa ofa nyingi sana kupitia hivyo. Na pia wateja wetu wakija hatuna uchoyo, yani manake tunawaambia, mtu mwingine anakuja hajui chochote, tunaweza tukamwelekeza fanya hivi fanya hivi, au mwingine anakuja anakuambia sijui pikipiki, nahitaji pikipiki, labda kumpa mtu, labda kutumia mwenyewe, naye pia tunatoa, tunaweza tukampa ushauri kwamba kama unahitaji ya kutumia basi itakuwa ya kiasi kadhaa, ya kiasi kadhaa. Kwa hiyo pikipiki kweli zipo na bei ndio hivyo kwamba tunaanzia na 500,000. 500,000 yako unaweza ukapata chuma kizuri kabisa ambacho kitakufikisha kwenye masuala yako mengine na utafanya kazi zako bila shida kabisa. Kwa hiyo kuanzia 500,000 kweli unapata chombo, ukiwa na 600,000, 700,000, 800,000, 900,000 mpaka 2,000,000 chombo hapa unakipata ambacho kiko vizuri zaidi sana.
Na ile ofa yetu vipi ya mafuta? Wengi wamekuwa wakiulizia ofa ya mafuta. Kweli mimi nikinunua pikipiki hapa nawekewa mafuta? Maana mwingine anaweza akasema mimi naenda mbali mimi naenda Tegeta huko, labda yuko yeye yuko Dar es Salaam.
Hilo swala ni la kweli, isipokuwa kwa sababu wewe ukuwepo. Lakini kuna watu mpaka sasa hivi inawezekana kwamba wakapitia kwenye mitandao wakacomment wakasema hiyo ofa si tumeipata. Mara mwisho kabisa hapa kama siku tatu zilizopita kuna mtu ametoka Biharamulo. Ushafahamu, tumemwekea mafuta shilingi 30,000. Umeelewa vizuri, tumemwekea mafuta 30,000 na mwenyewe pia hakuamini kwa sababu tayari katika bei ambayo tumemuuzia tulishabageni, ikafika hatua ya mwisho kwamba yeye atatununua shilingi kadhaa, lakini baadaye tukamwambia kuhusu swala la mafuta tutakuwekea mafuta. Kwa hiyo tukaenda kumwagiza mtu wa sheli akatuletea mafuta 30,000.
Okay. Na kwa upande mbali na kuuza pia mnanunua pikipiki. Kwa upande wa kununua vigezo viko vipi hapo?
Na vigezo ambavyo tunazingatia upande wa kununua pia tunaangalia mfano pikipiki ikija, pia tunataka tujue ni pikipiki ya nani na imetokea wapi. Ushafahamu, na ina vitambulisho, ina kadi yenyewe ambayo ni original. Ina maana kama wewe ulipewa unakuja kutuuzia sisi, tunahakikisha lazima tumpigie muhusika kwa sababu kitambulisho ambacho kitaweza kutusababisha sisi tumjue mwenyewe. Kwa hiyo tutahitaji kitambulisho pia ambacho kinasoma kwenye ile kadi. Kama ni Juma na huku kitambulisho kitakuwa kinaitwa Juma. Kwa hiyo pia tutahitaji namba zake. Tukishapata namba zake, cha kwanza kabisa lazima tutajiridhisha kwenye Tigo Pesa kwamba je, mtu kweli anaitwa Juma. Tukishajua kweli anaitwa Juma, pia namba zake tutahitaji tumpigie simu. Je, akonfirm kwamba je amelizia kufanya biashara na sisi au ni kweli pikipiki ameamua kuiuza. Kwa hiyo akituthibitishia kweli ameamua kuuza, kinachofuatilia inawezekana tukamrekodi pia ili kuamini kwamba siku nyingine asije akaleta utata. Alafu ni vingine kama tunamtuma mtu basi wanamalizana huko huko, wanaandikishana mkataba na hakikisha kila kitu ambacho kile cha pikipiki kinafika kwetu.
Okay. Kwa mtu ambaye sasa anaweza kama nimemdirect aje Mbagala Zakhem, tukimuelekeza vizuri hapa ambapo eneo mnalopatikana bila kupotea. Najua sasa hivi kila mtu anaweza akajiita KS Konyombo.
Sawa sawa, ni kweli, ni kweli, sawa sawa.
Sasa kwa uhakika zaidi kwa ajili ya kufika hapa.
Kwa ajili ya kufika hapa na washauri tu wateja wangu, kikubwa kabisa cha kwanza wazingatie namba ambazo watazozitumia zitazotajwa hapa. Hizo ndo ambazo namba za kwangu mimi ni mhusika. Ina maana kama akitokea upande labda wa anatoka Kariakoo atakuja mpaka Zakhem, akishuka daladala upande huu anoshukia kuna gorofa limeandikwa KCB Bank. Kwa hiyo atahakikisha anarudi nyuma kidogo, lile gorofa litakuwa mbele, yeye atarudi nyuma kidogo, atakuta kuna barabara inaingia kushoto. Hiyo barabara utanyosha moja kwa moja, hakikisha unakuta shule ambayo imeandikwa Kibonde Maji. Kwa hiyo hapo hapo iko opposite na shule. Ina maana kwamba shule itakuwa upande wa kushoto, alafu hiyo ofisi itakuwa upande wa kulia. Mtu yoyote hata kama ukishuka kwenye daladala ukiliuza ni sehemu gani ambayo wanauza pikipiki used imekaribiana na shule, watakueleza ni sehemu fulani, watakuelekeza au utatumia namba za simu ili nikuelekeze nilipo.
Okay, tunaweza pia tukazitaja hapa.
Namba za simu hazina shida, ambayo ni naanza na ya Tigo. Kwenye mitandao ya Tigo ni 0712874659. Ambayo mtu anatumia labda mtandao wa Airtel ni 0688110861.
Sasa nashukuru tena.
Haya, asante sana.
Kama vile ambavyo umesikia mwenyewe, umejionea mwenyewe, lakini pia umeona ubora wa pikipiki ambazo zinapatikana hapa KS Konyombo Mbagala Zakhem. Sasa inawezekana wajiuliza na wapataje hawa kupitia nambari za simu? Basi ni rahisi kabisa. Nakupa mawasiliano, piga namba hizi ambazo nakupa sasa hivi, epuka matapeli. Ni 0712 87 46 59. Narudia tena hiyo namba 0712 87 46 59 au 0688 11 08 61, 0688 11 08 61. KS Konyombo, uaminifu ndio kitu namba moja.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.